Anakungoja, anakusubiri, anahitaji utambue kwamba anakupenda sana. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tutapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu na maisha kwa ujumla wake. Mimi ninaitwa Judy, karibu sana, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kutupenda, asante kwa kutupa nafasi tena kusikia sauti yako. Tunaomba Roho wako kiongozi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kuna wakati katika maisha unaishi kana kwamba unasahau kwamba wewe, mimi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Kuna wakati tunasongwa na shughuli na kazi na maisha ya dunia hii, tunajikuta tunasahau kabisa kwamba kuna ufalme mwingine, ufalme wenye nguvu na mamlaka na utukufu, ambao umejaa furaha, amani, ambao upo kwa ajili yetu, ufalme ambao upo unapigana kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Tunapopoteza mwelekeo, tunapopoteza kumbukumbu ambayo ni ya muhimu sana kupita kumbukumbu nyingine zote, basi tunaishia kufa kifo ambacho hakina matumaini. Basi tunaishia kuishi maisha ambayo hayana mwelekeo wala matumaini. Asubuhi ya leo, Yesu Mungu mfalme wetu anatukumbusha tena kwamba anatupenda na kwamba hajarudi kwa sababu anakungoja wewe, ananingoja mimi ambaye bado nina tanga tanga, ninazunguka zunguka ndani ya dhambi, ambaye bado sijasalimisha maisha yangu kwake, ambaye bado sijaamua kuchagua njia iliyo sahihi. Mfano ni kama huu. Kama wewe unayenisikiliza ni mzazi, basi utapata kuelewa zaidi. Pale ambapo safari umeiandaa kwa ajili ya kusafiri kwenda nchi za mbali sana, ukiwa wewe pamoja na watoto wako, ukiwa umewaandaa kwa muda mrefu sana kwamba siku moja mtasafiri na kuondoka kwenda nchi za mbali sana na hakutakuwa na kurudi, kwa sababu hapo mlipo kuna shida, kuna vita, kuna njaa na mateso makali. Kwa hiyo inawalazimu au inakulazimu wewe pamoja na familia yako kuondoka kwenda nchi za mbali. Mfano huu mpendwa, unaweza kufungua tu macho na kuona jinsi gani Mungu wetu anatuhangaikia. Katika ile hatua ya kuandaa watoto wako kwa ajili ya safari hii ya kwenda na kutokurudi tena, ukitazama katika lile kundi la watoto wako, unaona aliyejiandaa na wale ambao hawajajiandaa ni wengi sana, na hawana habari kwamba hapo ambapo mpo sio sehemu salama, inawalazimu mtoke na kuondoka. Lakini kwa sababu wao bado ni watoto, akili zao ni za kitoto, hawaelewi wala hawaoni mabaya yoyote wala hawaoni hatari zozote, wanacheza na kufurahia maisha ya eneo hilo. Lakini wewe mwenye macho ya kiutu uzima, mwenye macho ya kutambua shida na hatari iliyopo katika eneo lile, unashikwa na uchungu na unatafuta kila njia ya kufanya watoto hao wakuelewe ili waanze kujiandaa, ili siku ya kutoka itapofika, basi mtoke kwa pamoja wote mkiwa na lengo moja la kutoka sehemu hiyo. Ndivyo ilivyo Mungu wetu wa mbinguni. Yeye ambaye anauelewa tofauti na uelewa wetu sisi viumbe, Anatazama na kuona jinsi gani dhambi imetapakaa kwenye ulimwengu huu, jinsi gani maovu na uozo wa dunia hii. Anaona jinsi gani shetani ana mipango michafu na mibaya ya kutumaliza. Akitazama watoto wake tupo tukitapatapa, hatujui cha kufanya. Alikuja akatufia, akatupa ushindi. Lakini kanuni ya ushindi huu ni wewe nami kukubali kwa kutokushurutishwa, kukubali kwa moyo wa dhati, kwa moyo wako bila kushurutishwa na mtu, kumkubali huyu Kristo. Na unamkubali kwa njia ya imani, kuamini kwamba kwa kupigwa kwake msalabani, kwa kufa kwake msalabani, ushindi tunao. Kwa hiyo kwa njia ya imani kumkubali Kristo, basi unakuwa tayari umevuka mautini na kuja uzimani. Unakuwa tayari umepanda kwenye lile gari la safari ya kuelekea katika nchi ya ukombozi. Unakuwa tayari katika mikono salama ya kuondoka katika dunia hii inayoenda kuharibika. Sasa tunapo sita sita na kutokufanya maamuzi, Kristo kama mzazi, Kristo kama baba yetu na mwokozi wetu na mkombozi wetu, anatazama huku na kule, akiniona mimi na wewe ambaye tumekaa hatuna habari, hatuna maamuzi, tunatanga hapa na pale tukifurahia raha za dunia hizi ambazo kwa macho yetu ya kibinadamu ni raha ambazo sio raha kama tunavyodhani. Ni mahitaji ambayo tu tunayahitaji ili tuweze kuishi katika ulimwengu huu, lakini sio raha ambazo tunaweza tukadumu nazo milele. Na hivyo kwa sababu Mwokozi wetu anatambua, asubuhi ya leo anazidi kukusihi na kukuambia kwamba mwanangu, na kuniambia kwamba mwanangu, ebu rudi, njoo tusemezane. Pale ambapo huwezi, njoo semezana na baba yako, semezana na Mungu wako, akapate kukusaidia ili ukafanye maamuzi sahihi katika maisha. Mzazi anapotazama watoto wake ambao hawaelewi ubaya na shida itayoenda kuwakabili, mzazi anashikwa na hofu, mzazi anashikwa na uchungu, mzazi anatamani kufanya kila kitu, lakini watoto hawana mwelekeo, watoto hawana uamuzi wa kuamua, na mzazi akitazama hana uwezo wa kuwabeba wote mikononi. Lazima wafanye maamuzi wao kama watoto, ili atapowaambia twendeni, wote wawe na nia moja, wamfuate. Anapopiga hatua wapige hatua pamoja naye, anapokimbia wakimbie pamoja naye, anapojificha wajifiche pamoja naye. Asubuhi ya leo, mchana huu au jioni, saa yote utaposikia somo hili, mpendwa, sauti hii ni sauti yangu, lakini ni ujumbe unaotoka kwa Mungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi anaongea na sisi asubuhi hii, mchana huu, jioni hii, kwamba ni wapi ulipotanga, ni wapi unapopashikilia ambapo hutaki kupaacha, panapokufanya ujitenge mbali na muumba wako. Mungu wako hayuko mbali nawe, yuko karibu sana kuliko hata pumzi ulionayo ndani yako. Anachotaka tu ni wewe ukiri na kumuita na kuongea na kusema, Baba, wewe ambaye umeongea nami kupitia somo hili, jidhihirishe sasa, ukaongee nami, ukanielekeze nini cha kufanya. Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni za kweli, atakuelekeza nini cha kufanya. Na tena uzuri zaidi ni kwamba atatenda ndani yako, atakushindia yale ambayo unadhani ni magumu huyawezi, yeye atakuwa tayari kukushindia. Neno hili likakufariji sana asubuhi ya leo, mchana huu au jioni, saa yote utakapopata nafasi ya kusikia. Mpendwa, safari hii ni safari yetu ya matumaini, safari ya maisha yetu yanayokuja. Usipoteze fursa hii kwa kutangatanga katika dhambi. Tukapate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Asante kwa kuongea nasi na kutukumbusha kwamba unatupenda. Umekawia kuja kwa sababu bado unatungoja. Ukitutazama Baba, bado tumetangatanga na bado tunajichafua katika dhambi. Lakini wewe ambaye huhesabu mabaya, unatutazama katika jicho la upendo Baba, basi umetuhurumia na kutupa nafasi tena ya kutafakari. Tusaidie, msaidie anayesikiliza.
Ukatuokoe sisi pamoja na familia, jamii na wanadamu wenzetu. Tunashukuru kwa pendo lako kwa jina Yesu Kristo, amina. Mungu akapate kukubariki sana, ukapate kuwa na siku njema katika shughuli zako, katika kazi zako. Fanya yote, lakini lengo kuu usisahau maisha yako, usisahau maisha ya familia yako, usisahau maisha ya jamii yako. Mimi naitwa Judith, tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwaheri.